Kama rudisha nyota yake. Mlete huyu nyota yake imeibiwa huyu dada. Mpeleke kule. Fire! Nyota yake imeibiwa, mpeleke kule mbele. Fire! Baba, nafungua wagonjwa wote wapone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Taomba zaidi na wagonjwa. Inuka kila mmoja kwa miguu yako. Kaa kwenye kiti chako. Nataka nikufungue hapo hapo.
Subirini msiondoke.
Baba, majini yote aliyofunga kupitia maji haya ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire! Baba, nawafungua wote. Sema kwa miguu yako. Inua mikono yako, nyoosha mbele. Baba, nawatabiria mwezi ukapate kuwa mzuri kwao kwa jina la Yesu. Mwezi ukapate kuwa mzuri kwao kwa jina la Yesu. Mwezi ukapate kuwa mzuri kwao kwa jina la Yesu. Wewe rudisha nyota yake. Nyota yake iko wapi? Wewe hapo da, shika mikono yake, msogeze hapo. Wangapi wasema nyota irudishwe hii? Nauliza nyota yake iko wapi? Tamka, sema fire! Sema choma!
Choma!
Nyota yake iko wapi? Eh? Nyota yake iko wapi? Naiona chini ya bahari. Naona kuna mwanaume anaitumia hiyo nyota yake. Unacheka? Fungua macho yako niangalie. Nauliza nyota yake iko wapi?
Mi kakake.
Unasema?
Mi kakake.
Kwa sauti. Weka hizo nywele vizuri, angalia nywele tuone sura yake.
Mimi kaka yake.
Nywele tuone sura hiyo. Angalia uchawi jamani. Unajua sina tu muda kwa sababu mna haraka sana. Unasema nyota yake iko wapi?
Mimi kaka yake.
Wewe ni
Kaka yake.
nyota yake iko wapi sasa?
Baharini.
Kwa sauti.
Baharini.
Angalia. Anasema mimi kaka yake.
Hatafanikiwa.
Unasema?
Hawezi kufanikiwa.
Kwa nini?
Nimechukua nyota yake watoto.
Umechukua? Ongea kwa sauti. Umechukua?
Nimechukua nyota yake na watoto wake nimewapoteza.
Watoto wake umewapoteza, nyota yake umechukua. Nyota yake iko wapi?
Baharini.
Baharini. Hem, fungua macho yako tu nikuone.
Nanunulia magari.
Unanunulia nyota?
Magari. Nyota yake.
Kumbe mtu unaweza kuwa unaishi hapo, unahangaika wewe hata hela ya kununua dagaa hauna. Mwenzako anaitumia nyota yako.
Yaani kama ulijua hana hata mia.
Hana hata?
Hana hata mia.
Alafu nyota yako unaitumiaje? Nyota yake.
Mimi nanunulia magari.
Magari. Umefikisha magari mangapi mpaka sasa?
Nayo 7.
7. Ya shilingi ngapi? Shilingi milioni 3 ngapi?
Mamilioni.
Ulichukuaje nyota yake? Sikiza hilo swali. Ulichukuaje nyota yake?
Huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo namjua vizuri.
Ukamfanyaje?
Kwanza nimemtenganisha na mume wake.
Umemtenganisha na mume wake.
Halafu nikamlaza usingizi. Nikatumia watu.
Watu,
Wakachukua nguo zake za ndani.
Oho.
Alikuwa na pete ya dhahabu.
Pete ya dhahabu. Alafu
Mali zake nyingi nimechukua.
kwa njia gani?
Chupi.
Ulichukua chupi yake ya rangi gani?
Na nguo zake nyingine nyeupe.
Kwa hiyo ulipeleka wapi hizo chupi zake?
Baharini.
Baharini.
Na nikampanda majini mengi sana. Na hivi amefunga. Ndio maana leo nimenyoosha mikono.
Oh. Sema kufa!
Kufa!
Sema wewe mchawi kufa!
Choma! Kufa we mchawi!
Sema wewe mchawi.
Choma! We mchawi!
Amen.
Tunakuchoma kwa moto.
Inua mikono sema wewe mchawi.
We mchawi!
Uliharibu maisha yake.
Uliharibu maisha yake.
Kufa kwa moto.
Kufa kwa moto.
Fire! Fire!
Fire!
Sema tena kwa sauti, kwa hasira, sema fire!
Fire! Fire mchawi!
Sema kwa sauti, ule moto ulioshuka wakati wa Eliya ushuke tena kumuua huyo mwanaume mchawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ule moto ulioshuka wakati wa Elia ushuke tena kumuua huyo mwanaume mchawi kwa jina la Yesu.
Hebu kaa kwenye kiti chako ushangae. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Hebu geukia huko. Acha kuogopa ogopa. Sogea. Dakika moja nimekupa hiyo. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo Doto.
Pendo. Nini kimekutokea wakati nakuombea?
Amen.
Wakati nakuombea hapa nini kimekutokea?
Yaani nimejisikia tu kizunguzungu nikaanguka, kwa hiyo sijui chochote.
Ukumbuke ulichokiongea.
Hapana.
Kabisa.
Amina.
Ukumbuki, sio amina, ukumbuki.
Sikumbuki.
Angalia jamani, ndio maana mnatakiwa wote wageni muhamie hili kanisa. Kwa sababu gani muhamie? Mnakuja kujifunza kitu cha ajabu sana. Huko mnafundishwa theory, hapa ni practical. Maisha ndio hivi. Yes. Unaweza kuwa na struggle, una elimu mzuri, una akili, lakini hujui kitu kinachokumaliza wewe. Hujui. Sasa huyu ameongea. Wengi wanasema labda ni uzushi. Ngoja nimuulize maswali. Eti mume wako mmetengana naye?
Ndio.
Okay, hapo uliko leo umekuja umefunga.
Ndio.
Ni uongo sasa anasema. Hivi eti kuna mtu yote unamfahamu? Kaka yako ana magari?
Ndio.
Magari 7.
Ndio.
Kaka yako anafanya kazi gani?
Alikuwa anachimba migodi.
Migodi. Sasa hivi ana hela?
Ndio.
Kama shilingi ngapi hivi mtaji wake?
Siwezi kujua ila ana pesa nyingi.
Kama pesa nyingi sana. Uliokujiuliza chanzo cha mafanikio yake ni nini?
Sikuwahi kujiuliza.
Kujiuliza. Watoto wako wako wapi? Watoto wako wako wapi? Analia jamani. Lieni na wanao. Sasa mimi nimeshaonaga machozi mengi mpaka saa kulia. Ukiona siku nalia mimi ujue dunia imeisha. Lakini nyie mnacheka sasa. Hebu sema. Eti watoto wako wako wapi?
Yaani mmoja ameamua kuondoka nyumbani, ameondoka nyumbani hata sijui yuko wapi.
Mtoto mmoja wa kiume wa kike?
Wa kike. Na ameacha shule darasa la 7, alikuwa anafanya mtihani mwaka huu.
Wengine wana watoto wangapi?
Na watatu.
Wengine wako wapi?
Wengine wako shule boarding.
Sasa haya anasema ni ya uongo. Alichokuwa anasema ajui. Lakini kumuuliza anasema hivi mtoto wake wa kike mpaka sasa hizi hajui yuko wapi. Huyu dada eti unajua aliyekufanyia mambo yote haya?
Hapana, sijui.
Hajawahi kujua. Kama asingekuja hapa angefahamu haya mambo. Twende taratibu. Ndio maana huduma za deliverance hizi ni za msingi sana. Watu wasema unajua mnauliza uliza mapepo, mnauliza uliza mapepo na nini, elimu gani? Yesu mwenyewe aliuliza pepo pale kwenye ule mji wa Gerasi. Akauliza wewe jina lako nani? Yesu aliuliza. Akasema ni Legion. Tunapouliza tunataka tujue chanzo cha tatizo. Sasa uliokupoteza nguo za ndani nyeupe
Ndio, nikiwa mdogo lakini.
ukiwa mdogo. Okay. Kuna kaka yako uliokuishi naye kwa muda mrefu sana.
Hapana.
Hauna kaka yako ambaye labda uliokukaa naye labda
Labda wakati huo, wakati bado sijaolewa nikiwa nyumbani.
wakati hujaolewa uliokuwa unaishi na kaka yako. Wewe umesema hivi nguo zako za ndani nyeupe na zingine zimewekwa baharini. Kwa hiyo ukasema eti kuna mtu ambaye amekutenganisha na watoto wako, alafu amechukua nyota yako, huna hela yoyote hapo uliko.
Ni kweli baba. Yaani sina hata hela. Yaani siwezi kusimulia.
Unaishi wapi sasa?
Naishi Buza.
Kwa
Naishi Buza.
zamani ulikuwaje katika maisha yako?
Nilikuwa na hali nzuri, tena nzuri tu, na nilikuwa na biashara zangu, na yani vitu vikaanza tu kupotea, yani bila hata kujua vinakwenda wapi. Kwa hiyo mpaka nimebaki mpaka dakika hii sina hela, yani napata misaada kwa watu.
Oh, pole, siku yako inakuja. Siku yako ni leo. Sema fire! Mchawi hafai kuishi. Akipata nafasi ya kukuangamiza hana huruma. Si tumempata huyu. Mbona amekosema apigwe kwa lale. Utajiri wake wote umrudie dada huyu. Kwa jina la Yesu. Sema fire!
Fire!
Wanadamu ni wabaya, anafuata simba akishiba ana haja ya kukuua wewe. Lakini wanadamu wanakuanga. Ndugu, Yesu akasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Hiyo ni Yesu alisema. Unajua mnaongeongea habari ya maadui. Yesu mwenyewe, Master, King of Kings, the Lion of Judah, alisema Adui. Uwe makini, nimekwambia angalia nguo zake, walitumia nguo zake wakamchukua.